Naomba nitumie nafasi hii kukiagiza kituo chetu cha Urithi na Ukombozi, katafuteni fedha, mshirikiane na manispaa ya Kinondoni, na bahati nzuri manispaa ya Kinondoni sio ya kinyonge kihivyo, myaboreshe haya maeneo, watu waje wajifunze historia ya ukombozi wa Afrika kutoka Kinondoni, kutoka kwenye makaburi ya hapa Kinondoni, kata ya Ananasifu. Na hili jambo lifanyike haraka, kwa sababu najua uwezo wa kufanya hivyo tunao. Haiwezekani kituo cha Urithi na Ukombozi kikashindwa, halafu ukisema kushindwa utakuwa umemdhalilisha kakangu meya. Meya hawezi kushindwa jambo dogo dogo kama hili.
Kweli. Ni kweli.
Kwa hivyo tunaweza tukayatengeneza haya maeneo, lakini kwa kituo cha Urithi na Ukombozi Afrika, fanyeni utafiti nchi nzima. Wako wapigania uhuru wa Afrika wamezikwa kwenye maeneo mengine Tanzania. Mimi natoka mkoa wa Ruvuma, kuna makaburi mengi ya wapigania uhuru yako Tunduru, Mtwara, Lindi, mkayatafute, mwende mkayahifadhi, yakawekwe vizuri. Yako baadhi ya maeneo amezikwa mpigania uhuru, juu kuna shamba la mihogo. Nadhani tuna muda tunaweza kubadilisha tukayatengeneza vizuri, tukapata thamani zaidi ya kulima mihogo. Kwa twende tukayatunze hayo maeneo, na kituo cha Urithi na Ukombozi, kazi hii ianze sasa. Tutafute fedha popote tutakapozipata, tutafute watu wa kudhamini kazi hiyo, tuyahifadhi maeneo yetu. Historia ni kitu muhimu katika ustawi wa taifa. Tukiwa na taifa ambalo halikumbuki historia, tunakuwa tuna taifa ambalo linapoteza thamani. Ni rahisi huko tunakokwenda mtu asione umuhimu wa hivyo, na mtu ambaye anapoteza historia anapoteza thamani ya nchi, anapoteza kiwango cha kuitetea nchi yake. Tulikuwa tunaongea na mstahiki meya hapa. Leo hii familia za watu waliozikwa hapa wakija, hali haiwi hivi, kwa sababu hawa walipoteza babu zao, walipoteza baba zao, wana kumbukumbu, na kumbukumbu ile kwa sasa hivi inawatuma kwamba wanatakiwa watetee nchi zao kwa gharama yoyote. Sasa ni lazima kitu kama hiki tukifanye na sisi Tanzania. Na ninaposema hivyo ni kwa wapigania uhuru waliotoka nchi zingine na wale ambao walishirikiana nao hapa Tanzania. Kuna Watanzania ambao wametoa mchango mkubwa katika jitihada za ukombozi wa nchi za Afrika. Tuwatambue na maeneo walikohifadhiwa tuende tuyafikie, tuwasiliane na familia, tuyatunze, Watanzania waende wakajifunze, ili tuongeze kiwango cha Watanzania kuipigania nchi yao. Hawa wapigania uhuru walipigania uhuru wa kisiasa na ukombozi wa kisiasa. Sisi sasa hivi tunatakiwa tupiganie ukombozi wa kiuchumi. Hiyo nayo ni vita kubwa. Vita ya kiuchumi ni vita nzito, inahitaji kujitoa. Kwa Kikinga wanasema inahitaji sacrifice. Kwa hiyo ni lazima Watanzania wawe tayari. Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anapoongoza mapambano ya kuhakikisha tunaipigania nchi yetu, anahitaji watu wa kumsupport, watu wa kuwa naye, na watu hao ni Watanzania. Na hawa Watanzania ni lazima wavae uzalendo, ni lazima waumizwe na nchi yao, wawe na wivu wa kutosha na nchi yao. Haya ndio mambo ambayo yanaweza kuwakumbusha Watanzania kwamba kwenye swala la kuipigania nchi yetu ni lazima tujitoe. Kwa hivyo, Mstahiki Meya, inawezekana jambo hili likawa halizungumzwi kwa ukubwa sana na watu wengi, lakini kwa sababu sisi hapa Kinondoni ndio tuna haya maeneo, mimi natamani tuoneshe mfano. Na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia kituo chetu cha Urithi na Ukombozi tutakuwa tayari wakati wote kushirikiana na Manispaa ya Kinondoni kuyatunza haya maeneo na maeneo mengine yote hapa Tanzania, kwa sababu mlioko kwenye hayo maeneo mnajua maeneo ambako wapigania uhuru wa Afrika wamelala, wamezikwa. Jitokezeni, njooni tushirikiane. Mtakuja kwa Bwana Kadili pale Boniface, tutapanga mpango. Hatuwezi kushindwa kuhifadhi maeneo walimozikwa mashujaa wetu. Kama tunaweza kujenga majengo ya ghorofa mpaka 35, hatuwezi kushindwa kujenga, hatuwezi tukashindwa kujenga kaburi tukaliweka vizuri tukalihifadhi lisipotee. Na kwa mwendo huo huo wako wapigania uhuru wengine waliopigania nchi hii wengi kwenye vita mbalimbali, Maji Maji huko wapi, ziko nyingi. Tutunze hizi historia, zina manufaa. Inawezekana hatuoni hela ya moja kwa moja, lakini zina manufaa.
Naomba kuwahakikishia wale ambao jamaa zao wamelala hapa na hawako Tanzania kwamba maeneo yenu yapo salama. Na ndio maana leo katibu mkuu niko hapa na mstahiki meya yuko hapa. Tutayatunza haya maeneo, na wakati wote mnakaribishwa kuja kutembelea mahali walipolala.
Komboa Mwafrika, wataalamu wa ukombozi ni sisi wenyewe.